Karibu Tuzo Online.
Inawezekana timu haina nini?
Nutritionist.
No, hilo siwezi kulitamka hilo.
Nutritionist.
Hilo nakuacha. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Si ndio? Haiwezekani. Kwa hiyo tunahitaji tubadilishe mentality za mpira wetu huu ambao tunausimamia ili uweze kufanana na wenzetu kule ambapo wamefika. Mpira wetu, hilo neno hilo lina discourage wenzetu, lina discourage wenzetu.
Wengine.
Hamna mwenye mpira wake, mpira ni wa kwetu wote. Kwa hiyo kila mtu aje kutoa huduma katika eneo ambalo amebobea. Mbona wewe tupo na wewe bwana dokta, mkuu wa kitengo cha emergency hospitali ya rufaa Temeke, si ndio?
Sasa. Mm. Yes.
Lakini unatafuta muda, unakuja huku unatunga mkono kama hivi, mambo yanakwenda, mambo mazuri mazuri haya, na wao tunawahitaji. Ukienda pale Jakaya Cardiac Institute pale wapo vijana wengi pale, si ndio? Ukienda Moi wapo, ukienda Muhimbili yote ile, ukienda KCMC, ukienda sijui Bombo pale Tanga wapo. Mwenyekiti, tuwaite ili neno mpira wetu waambie lishatoka, siku hizi alipo ili ndio inakuwa barriers kidogo. Tunawahitaji wataalamu, huu mpira tunahitaji wataalamu ili tuweze kushirikiana, tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Wewe umebobea kwenye masoko, njoo. Wapo Yanga pale, wako Mtibwa, wako Kagera, watakupa kazi, tuendelee tupige hatua. Daktari njoo, wapo Geita, wapo Kagera, wako nani, njoo tushirikiane, tutoke hapa hapa tuliko. Mwanasheria waliobobea tunawahitaji wengi, Kila siku CAF, FIFA wanaleta sekula, na sekula siku zote zinakuwa katika sura ya kisheria, katika sura ya kanuni. Kwa tunahitaji wanasheria wabobezi, Waje tushirikiane katika level ya vilabu, katika bodi, shirikisho la mpira wa miguu. Na bahati mbaya siku hizi huwezi kusoma nchi haina wasomi. Sitaki kuamini hivyo. Mimi wakati nasoma chuo kikuu kimoja, leo hii kuna chuo vikuu vingapi? Uongo bwana. Sisi wakati tunasoma bwana, chuo kikuu si UD bwana.
Mingi. Moja. Na ukitoka kwenda Muhimbili basi.
Ukitoka pale UD pale kwa nyinyi madaktari kuna nini pale Muhimbili, tulikuwa tunaita University College.
Muhimbili.
Zamani tulikuwa tunaita University College, si ndio? Miaka 5 pale. Nafikiri mama ndiko alopita huko, si ndio? Mama anajua huko. Ili uweze kwenda pale medicine nini mnasema medicine doctor.
A Bachelor of Medicine.
Uwe na point 3, point 4. Uongo mama?
Kweli kabisa.
Uwe umescore point 3, point 4. Division 1 ya point 3, point 4, point 5. Saa nyingine unaambiwa bwana, wana safari hii tutachukua cutting off point 4. Unapata point 7 unabaki mtaani. Point 8 unabaki mtaani, 9. Wewe tena wa division 2 12 ndo wala tukufikirii kabisa. Unaenda kwenye uselemala huko au unaenda kwenye nini? Lakini mwenyewe ulikuwa na ambition uje kuwa ambition zako uje kuwa daktari mkubwa siku moja. Lakini siku hizi vyuo bwelele mwenyekiti.
Mingi.
Vyuo vingi, vyuo vya tiba tu peke yake sidhani kama vinapungua 10. Sidhani vingi. Kuna vijana wanaozaliwa pia ni wengi. Kwa hiyo tuwaite waje huku katika kila kada. Mimi binafsi nafikiri kama sio mwezi huu, mwezi ujao nitafungua open workshop ya kuwaita vijana wote ambao wana sifa tofauti tofauti. Tutafanya nao forum, tutakaa nao siku 3, siku 4, siku 5. Yeah, tutawaita. Yeah, wenye kada tofauti tofauti tuweze kuwaambia ni namna gani ambavyo tunawahitaji vijana kuwa sehemu ya kuendeleza mpira wetu pale ambapo sisi tulipoishia. Tunahitaji watu wa masoko, tunahitaji watu wa sheria, tunahitaji madaktari, tunahitaji watu wa fedha, tunahitaji watu wa psychology. Inawezekanaje timu haina psychologist? Inawezekanaje timu haina mentor?
Nutritionist.
Haiwezekani. Ndio maana wanasema nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja tulimaliza naye form 6 Shaikom.
Mm.
Bahati mbaya yeye akwenda hapa UD, akaenda zake Amerika huko. Juzi alikuwa amekuja kunitembelea pale ofisini. Alikuwa mchezaji kama mimi.
Ndio.
Tena wachezaji wa viwango vya juu. Bahati mbaya tu sikucheza Simba na Yanga. Lakini kwa kweli nilikuwa kabisa nilikuwa naweza.
Unauweza.
Yeah, ila huyo mwenzangu alicheza Simba na Yanga, alicheza Simba, anaitwa Makala Francis.
Ya, anaitwa Makala Francis, alipata bahati ya kucheza Simba. Kwa tulivyomaliza form 6, yeye bahati nzuri akapata scholarship akaenda zake Marekani. Kwa hiyo juzi amekuja ofisini akawa ananiambia experience yake ya Marekani. Anaambia alivyofika kule akaona kwa nini asiendelee kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempa.
Amempa.
Lakini anasema alishindwa. Alishindwa kwa sababu ya physical fitness. Anasema jambo la kwanza kabisa walimpokea, lakini wakamwambia kabla hujaanza kutrain na team lazima tukufanyie physical fitness test.
Test, yeah.
Anasema hajawahi. Yaani anasema yeye mpaka amecheza level ya Simba, level ya ligi kuu, sawa, Tanzania, si ndio? Lakini alikuwa hajawahi ku experience mazoezi hiyo physical fitness test ambayo alifanyiwa. Na majibu alivyotoka, out of 100 aliscore 30%.
Na akacheza Simba huko.
Aliscore 30%. Juzi anaambia kwa hiyo sikuwa na namna. Anasema ikabidi nitafute tobo jingine nione jinsi gani ambavyo maisha yangu naweza nikayapeleka. Huyu mkuu wa eneo hili la tiba amekosa sifa, na maadamu amekosa sifa, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hii timu haiwezi kushiriki shindano letu kama lina mtu ambaye anasimamia ili eneo ambaye amekosa sifa. Yeah. Lakini baadaye bahati nzuri wakafanya mchakato, wakaweza kupata mtu mwenye sifa, wakamwajiri, akaendelea na majukumu yake. Ina define nini? Ina define watu wapo. Yeah, ina define watu wapo. Ni sisi tu utashi wetu. Yeah, ni sisi tu utashi wetu tuweze kuwa invite, tuweze kuwa nao kwenye semina kama hizi, tuweze kuwa nao katika mafunzo kama haya, mwisho wa siku tuweze kuenjoy huduma yao. Tunapoenjoy huduma yao, tafsiri yake ni kwamba itakuwa ina define ukuaji wa mpira wetu, lakini ukuaji katika hilo eneo la tiba kuelekea katika mashindano mbalimbali. Zilishia hapo, lakini ukitazama msingi wake unajua ni nini?
Huku chini kuandaliwa.
Ni huku chini, basic ya kuandaliwa. Ya kuandaliwa. Ya sisi zamani tunakimbia hizi nini hizi, siku hizi kuna magrupu group yale jogging eh? Ya tunakimbia jogging. Sisi zamani tulikuwa mimi mtoto wa Ilala hapo natoka Ilala mpaka Coco Beach kule kwenda na kurudi. Alafu ukirudi pale Mwalimu kulikuwa na mlima mmoja kule Chef Shamba tunaita Lolo Home kule. Napandisha kule narudi. Ndio alikuwa mazoezi hayo, si ndio? Lakini mpira kama nilivyosema, mpira umebadilika sana. Mpira nowadays is a science, si ndio?
Science kubwa.
Kabla hatuja, kwa hiyo alimwambia kabla hatuja kupeleka uwanjani lazima tujue level of your fitness. Na wamempeleka kule ameshindwa kuscore even 50%, wakamwambia no way. Yeah. Wakamwambia no way, huwezi kuwa sehemu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mpira ni science. Nafikiri tupo katika msimu wa tatu wa utekelezaji wa leseni hiyo ya vilabu ambayo ina vigezo vitano. Kwenye hivyo vigezo vitano kuna vigezo viwili madaktari wanaingia moja kwa moja.